Ukiangalia sasa kwa upande huu wa takwimu, tuangalie safari ya Orlando Pirates pamoja na Simba Sports Club walikotoka mpaka hapo walipofika na wanaenda kukutana robo fainali. Na hizi takwimu, unajua ukishakuwa rais unakuwa na taasisi.
Kabisa.
Kuna watu kibao sasa hivi huko mtaani, ndugu zangu, tunafanya hii kazi na kazi inakuwa nzuri na inakuwa tamu. Hizi nimezichukua kutoka kwa Soka Takwimu. Huyu ni Gabi kama unamjua, yuko TFF pale.
Yeah.
Anafanya kazi nzuri na ameniandalia hizi, ananiambia mzee wa takwimu rais ye pita nazo. Na mimi nasema bila shaka napita nazo kwa sababu hii ni yetu sote.
Twende, twende, twende. Twende tukimbie.
Mpaka sasa Simba na Orlando wamecheza mechi sita katika group stage walikotoka mpaka hapa walipofika. Simba kashinda michezo mitatu, Orlando ameshinda michezo minne. Sawa, lakini sare wote wamepata sare moja. Simba amepoteza michezo miwili mpaka sasa na Orlando Pirates akipoteza mchezo mmoja tu. Magoli ya kufunga, Simba amefunga magoli 9 tu, wakati Orlando Pirates wamefunga goli 15. Kwa hiyo unaweza ukaona wao wako vizuri kwenye kuziona nyavu, lakini Simba pia wameruhusu magoli 7, Orlando wameruhusu magoli 5.
Kuziona nyavu.
Goal difference kwa Orlando ni 10, Simba ni 2. Kwa hiyo kwa upande wa Simba kidogo pale mbele inabidi wafanye jambo
Kwa hiyo hapo tunapata picha Orlando Pirates wako vizuri kwenye kufunga na wako vizuri pia kwenye kuzuia.
kwenye kuzuia. Yes, na ndio maana ya takwimu. Lakini ukija kwenye upande wa kupiga pasi, Simba kwa ujumla mpaka wanaingia robo fainali wamepiga pasi 2721. Lakini Orlando Pirates wamepiga pasi 3055 na pasi accurate au pasi makini zilizofika kwa Simba ni 2243 na Orlando Pirates ni 2573, ambayo hii inawapa Simba asilimia 82 ya accurate passes, lakini Orlando ni wana asilimia 84. Kwa upande wa nafasi au chances zilizotengenezwa mpaka sasa, Simba wametengeneza chance 37 katika group stage na kufunga magoli hayo 9, lakini Orlando wametengeneza chance pia nao 37 katika magoli yao 15 waliofunga. Lakini ukiangalia katika rate ya kubadilisha hizo nafasi kuwa magoli, Simba wana asilimia 24, lakini Orlando wana 41. Pia Orlando wako juu katika kubadilisha nafasi kuwa magoli.
Hapo Anuari, chance kama tutakuwa tumesikia vizuri takwimu hapo ni kwamba idadi ya nafasi walizotengeneza ni sawa sawa, lakini tofauti iko kwenye conversion rate, yani namna ya kuzibadili hizo nafasi kuwa magoli, na ndo unapoona kuna utofauti ambapo kuna utofauti wa goli kama ngapi hapo tuseme, kwa sababu goal scored
Kabisa kabisa. Yeah.
Sita.
sita, si ndio?
6.
Kwa hiyo kuna changamoto maanake hakuna mpishano mkubwa kwenye utengenezaji wa nafasi, ila kwenye umaliziaji wa nafasi kwa kuna swala la aidha umakini wa ushambuliaji au tunasema ubutu na ukali wa washambuliaji, kwa sababu idadi ya nafasi zilizotengenezwa ni sawa.
Yes. Yeah.
Tuendelee.
Lakini ukija katika mashuti waliopiga on target, Simba wamepiga mashuti 64 katika magoli 9, lakini Orlando
Orlando Pirates
Pirates wamepiga mashuti 53. Kwa hiyo pia wamepiga mashuti machache, magoli mengi. Simba wamepiga mashuti mengi, bado wana magoli pungufu dhidi ya Orlando. Lakini cross, Simba wamepiga crosses 69 dhidi ya 59 za Orlando Pirates, na ubora au accurate za hizo crosses, Simba wana asilimia 23, Orlando wana asilimia 27. Lakini dribbles au take on au mikimbio, kumchukua mtu kumpiga chenga na kwenda kama vile ambavyo fanya Morrison mara ya mwisho, Simba wamefanya mara 174 wakati Orlando Pirates wamefanya mara 128. Kwa hiyo kwenye 1v1 manake Simba wako vizuri, wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakafanya hizi dribbles. Lakini kwa jumla sasa ball possession katika group stage Simba na asilimia 54 wakati Orlando Pirates wana asilimia 56. Kwa hiyo hii ndo safari ya Simba na Orlando Pirates kutoka huko walikotoka mpaka kukutana robo finali.
na Orlando Pirates.